Na mtazamaji, kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na kiongozi wa timu ya mazungumzo ya Azimio ameweza kurusha maneno kali kwa Kimani Ichung'wah sasa hivi katika mazungumzo ya pande mbili ndani ya Bomas. Kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaongoza timu ya muungano ya vyama viwili vya Azimio la Umoja One Kenya Alliance waliposhirikiana na timu ya Kenya Kwanza Alliance katika harakati za kumaliza machafuko ya kisiasa nchini ndani ya Bomas.
Anoka.
Katika kikao hicho Bomas, mkuu wa Azimio ameweza kufichua kuwa upande wa Kenya Kwanza Alliance unaoongozwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wamechelewa kufika kwenye mazungumzo kwa mara nyingine, huku wakitoa visingizio ambavyo havionyeshi kitaalamu umakini wao kwenye mazungumzo hayo. Hata hivyo, aligusa hisia za wengi alipoweka wazi kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amekuwa akitoa matamshi ya hadharani ambayo yanaweza kudhoofisha matarajio ya uchumba wao. Waziri Mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga amekuwa akishinikiza mageuzi kadhaa kutoka kwa serikali ya muungano ya Kenya Kwanza na ameshikilia kuwa wako tayari kuitisha hatua kubwa iwapo William Samoei Ruto hatazingatia matakwa yao. Mheshimiwa William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameshikilia kuwa hawatakubali simulizi za kupeana mikono kwa sababu zitaharibu mipango yao na hili litakuwa tatizo kubwa kwa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na madai ya Kalonzo Musyoka dhidi ya Kimani Ichung'wah? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.